Athari za vita kati ya Urusi na Ukraine zimeanza kujitokeza katika nchi kadhaa za ukanda wa Mashariki ya Kati, ambapo vyakula na bidhaa mbalimbali zimeanza kupanda bei huku nyingine zikiadimika. Raia kutoka Misri, Syria na Lebanon wamelalamika kuhusiana na kupanda bei kwa bidhaa mbalimbali zikiwemo ngano na mafuta ya alizeti, huku pia upatikanaji wake ukiwa mgumu. Hayo yamejiri baada ya nchi hizo kutegemea kwa kiasi kikubwa chakula kutoka nchi hizo mbili, ambapo bei ya bidhaa za vyakula zimekuwa zikiongezeka mara kwa mara huku kukiwa na hali ya wasiwasi katika upatikanaji wake. Raia wa Misri wamewasilisha malalamiko yao kupitia mtandao wa TikTok huku wakirekodi video mbalimbali kuhusiana na kupanda kwa gharama za chakula nchini humo. Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limeeleza kuwa Misri ni miongoni mwa waagizaji wakubwa zaidi wa ngano duniani na inategemea takriban asilimia 75 ya mahitaji yake kutoka Ukraine na Urusi. Wiki iliyopita serikali ya Misri ilipiga marufuku usafirishaji wa unga na ngano kwenda nje ya nchi ili kukabiliana na changamoto hiyo na kulinda akiba ya chakula kilichopo ndani. Kwa upande wa Lebanon yenye uhaba wa maghala ya kuhifadhia chakula kutokana na mlipuko wa bandari ya Beirut wa mwaka 2020, inaendelea kuhifadhi chakula kutokana na adha hiyo. Wiki iliyopita vituo vya gesi na mafuta vilivyopo karibu na Lebanon vilipunguza usambazaji wa gesi na vingine kufungwa huku vikisababisha msururu mkubwa wa wateja katika vituo hivyo. Serikali ya nchi hiyo iliingilia kati suala hilo na kutoa amri kwa wamiliki wa vituo kufungua tena ili kutoa huduma kwa wananchi. Katika hatua nyingine, serikali ya Syria imepitisha hatua za dharura kukabiliana na kudorora kwa uchumi na kueleza kwamba inatarajia kugawa bidhaa muhimu kwa raia wake ambazo ni ngano, sukari, mchele, viazi na mafuta ya kula. Makala hii imeandaliwa kwako pamoja na kusomwa na mimi Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.